Toba, toba, mwanangu, umekaa tena. Unajua tunachelewa. Baba yako tutamkuta amesharudi. Halafu bado hatujapika. Hebu nenda kakate kuni haraka mwanangu. Mama, yani ungejua nilivyochoka. Nimeshakata kuni nyingi sana. Ziko pale kwenye mti. Yani nimechoka na njaa inaniuma. Sijui mpaka najisikia vibaya. Sijui nitakuwa na homa au nitakuwa na nini. Yani mpaka nashindwa kuelewa. Tangu jana siko hata vizuri mama. Nasikia mwili kuchoka, alafu napata jasho jingi. Sijui hata kama nitaweza kupika leo. Mama, si utanisaidia? Toba, huu mtoto kaanza kuumwa lini? Mbona alikuwa vizuri tu wakati tunakuja? Ah, Wanda mwanangu, umeanza kuumwa lini? Mama, nimeanza kuumwa tangu jana asubuhi. Pale nilivyoamka tu nilikuwa najisikia vibaya sana. Basi mwanangu, tuwahi kurudi nyumbani ili mimi hapa nikapike, alafu wewe uende hospitali. Inaweza ikawa una malaria au sijui utakuwa na UTI au sijui itakuwa tu ni homa za kawaida, maana na hii hali tulionayo ya sasa naona kumeharibika sana. Pole pole mwanangu, utapona sawa. Baba yako basi tutakuta tu ameshafika, sijui itakuwaje. Ataanza kutulaumu kwa nini tumechelewa. Ah, ngoja tuone itakavyokuwa. Sawa mama yangu kipenzi, nashukuru sana kwa hilo. Naomba leo kwa leo tu mama unisaidie, maana leo siko vizuri kabisa. Kesho nitaendelea na majukumu yangu kama kawaida. Mimi ni mjomba wake, tumezaliwa tumbo moja na mama yake. Anapaswa kunisikiliza kila nitakalomwambia. Hapaswi kunipinga hata kidogo. Zumuni langu lazima liwe juu yake. Wanda, ha. Yaani lazima liwe juu yake. Kila nitakachomwambia lazima mimi anisikilize. Hapaswi kunikatalia hata siku moja. Watoto wa siku hizi sijui wamekuwaje. Namfuata huko huko. Kikubwa ninahitaji aondoke pale nyumbani, aende akatafute kazi ili aniletee pesa. Mimi ndio mjomba wake, ninahitaji nipate pesa. Sina pesa za kutumia na wakati watoto ninao wamekaa tu hapa nyumbani. Wasichana wamekaa kaa tu. Mimi nahitaji pesa, atajua mwenyewe atatafuta kazi gani ili mradi tu mimi niingize pesa. Kijijini hapa mimi ndio nimekuwa maskini, na wakati nina wasichana wazuri, nina wakaka wazuri. Watoto wa dada yangu hawa hawa ndio watakaonisaidia. Kama Wanda anajifanyaga msomi sana. Hakuna cha kusoma, hakuna cha nini. Mimi ninachohitaji ni pesa. Pesa ndio kila kitu kwangu. Mwanangu, njoo unywe chai. Vipi na sasa hivi unaendeleaje mwanangu? Naendelea vizuri mama. Hata hivyo daktari jana alinipa dawa nzuri sana za kutuliza maumivu. Leo nimeamka niko vizuri kabisa. Leo nitakusaidia kufanya kazi zote za hapa nyumbani mama yangu. Pole sana mwanangu, nashukuru umepata ahueni. Mungu akutunze mwanangu kwa ajili yangu. Nakupenda sana mwanangu. Sasa unywe chai mwanangu. Tunajua unavyojisikia hivyo na dawa zitakuwa zinakupelekesha. Halafu pia si unatakiwa unywe dawa mapema mwanangu. Basi njoo uje ukae unywe chai. Halafu vitafuno vingine vilivyobaki ni kwa ajili ya baba yako na kaka yako mkubwa. Sawa mwanangu, usichelewe kunywa chai mama yangu. Sawa mama yangu, nakupenda sana mama. Anakuja mume wangu, na mimi nikae hapa kidogo. Sijui uko wapi, ila ameniambia anakuja. Tusubirie kidogo mume wangu, na mimi hapa nikae nipumzike. Miguu imekuwa inaniuma sana siku hizi. Sijui kwa nini. Hata na mimi inabidi nikamwone daktari. Maana imekuwa hata kusimama kidogo siwezi. Vipi Wanda naye anaendeleaje hali yake mpaka sasa hivi? Naye anaendelea vizuri mume wangu. Anaendelea vizuri tu mume wangu. Aliamka vizuri na kufanya majukumu yake ya hapa na pale. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Yuko vizuri kwa sasa.